Wewe si ndo kamati ya tathmini? Kwa nini muongeze mafundi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyosema injinia, kwa sababu yule alikuwa kuna mikataba alisaini. Kwa hiyo injinia alinipigia mimi jana kuomba kwamba aterminate mkataba wake. Baada ya kuterminate mkataba, ina maana leo hii akishawasiliana naye mambo ameshawekwa sawa, mafundi atatafutwa kuanzia leo.
Inatafutwa lini? Yanatafutwa lini mama? Hivi siku zinatusubiri.
Hapana,
Sasa wewe ni kamati ya tathmini?
Hapana.
Nauliza, tunasubiri lini?
hatusubiri.
Kwa nini hamna mafundi hapa? Sijana nimwambia jamani muongeze watu hapa. Kwa nilikuwa naongea yanatoka.
Hapana.
Eh? Tulikubaliana hapa tukute kila mtu ameshika ukuta wake. Sio tulikubaliana jana.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napiga kelele, tunapoteza muda, tunapoteza mafuta ya serikali na kuja hapa kumbe nyie hamna interest. Bali ni nini?
Tunalifanyia kazi mheshimiwa.
Mnalifanyia kazi jana umenijibu hivyo hivyo.
Na mimi
Mnalifanyia kazi mpaka lini?
kama mhandisi nina sehemu kubwa ya kushauri.
Umeshauri nini?
Nilishashauri kabisa kwamba huyu fundi kwa sisi kwa sababu ni engineer na isitoshe kwa sababu ni engineer na ana kazi na hatuna kielelezo chochote cha yeye amewahi kufanya kazi wapi. Si shauri apate kazi.
Nani alimpa kazi? Taja nini? Aliyempa kazi nani?
Sisi jukumu letu ni kushauri.
Eh? Unamshauri nani? Au watu wa manunuzi?
Bodi ya zabuni.
Eti kwa nini mnampa mtu ambaye hafanyi kazi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alionekana amefanya kazi, na tulichoamua sisi kama bodi ya zabuni, kulikuwa kuna fundi yeye alikuwa anakuja kwa milioni 32, huyu alikuwa na 22. Sasa akawa na sifa zote. Sasa taratibu za manunuzi tunasema huwezi kumkataa tu mtu kama na bei ndogo, unatakiwa tumuite.
Kwa hiyo huwezi kumkataa, hajengi, hospitali haiendi kwa sababu ya sheria.
Hapana mheshimiwa,
Kwa hiyo unataka kuniambia uko tayari fedha hizi zirudi kwa sababu ya sheria?
hapana, hapana,
Eh? That's what you are telling me. Kwa hiki kinachoendelea hapa ni sawa.
hapana, hazirudi, sio sawa.
Halafu unamtetea hapo sababu gani? Amekupa rushwa.
Ni wakati ule tunamwengeje mkataba, sisi tuliona na sifa
Na nauliza hivi, haiwezekani mkoa mzima tunataka hospitali, kuna mtu mmoja amechukua hela, ameondoka zake, hafanyi, halafu unasema ni sheria. Kwani sisi tunafanya kwa force account? Force account mikataba inatoka wapi? Si mnajenga nyinyi? Brother, force account tunafanya wewe.
Kweli mheshimiwa.
Sasa maana force account kila kitu unanunua wewe, unayemtafuta ni nani? Ni fundi.
Ni fundi.
Unaweza hata kuwa na mafundi watano, si ndio kweli mkurugenzi? Kwa nini mnataka kutudanganya kwamba kuna sheria? Kwa nini mlitafuta mkandarasi? Si mafundi ambao wana vibarua.
Ni mafundi mheshimiwa.
Fundi sana ingia leo, kesho unamtoa.
Ndio.
Sasa kwa nini unamtetea? Nakuuliza kwa nini unamtetea?
sijakutetea mheshimiwa.
Bali
Yaani huyu fundi tulichopeleleza imeonekana kuna sehemu ana kazi amefanya.
kwa hiyo sisi sio priority.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa maelezo Mheshimiwa, maelezo ya jana ndio yalikuwa sahihi, tuendelee nayo.
OCD yuko wapi? Na kuuliza OCD yuko wapi? OCD peleka ndani, utakutana kesho. Twende kakague kule.
Jamaa anashinda kujieleza kabisa.
Yapi? Ongeza.